Patikana mu presence ya Mungu
To be in the presence of the Lord,
paske bintu vya mingi bilifanyika,
because so many things happened,
mais shie Mungu alitufanyia grâce.
but God gave us grace.
Mpaka vile cha kushimama,
Just like you're standing,
mitapenda tusome kitabu kya Mark,
I would like us to read in the book of Mark,
Mark chapitre 15,
Mark 15.
Marko sura 15,
tutasoma tu verset moya, verset 21.
Marko sura 15 mstari 21 ama Mark 15 verse 21. Biblia inasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Amen.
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 Kisha tutasoma na Luc chapitre 23,
We're also going to read Luke 23,
verset moya bule ya 26.
just 26.
Tunasoma tena kitabu ya Luka Mtakatifu sura 23 mstari wa 26, verses, mstari wa 26, Luke 23:26.
Ouais, 26.
Biblia inasema na walipokuwa wakimondoa walimkamata mtu mmoja Simoni Mkirene aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu abariki sauti yake.
May God bless his word.
Tutaweza kuikala.
We can sit.
Bali tu exhorte mu First Corinthians,
They read on 1 Corinthians.
banasema maisha ya mudunia
They said the life in the world,
ile saa huku mumwili
when you're in your body, you're going to have problems.
maproblemu itakufuata tu. Ayangalie kama uko nani,
It doesn't look at who you are.
kama uko mumwili
If you're in a body,
maproblemu itakufuata tu.
you're going to have problems.
Amen.
Me pale kuna kufuata, abaseme Mungu ashakulala.
But when it's following you, you do not say that God is asleep.
Hallelujah.
Mungu anajua ke ile maproblemu kunakuya haikuye kukuua,
God knows. But the problems that you're having, they're not coming to kill you.
Hallelujah.
iko nakuya kukukomesha.
They are coming to teach you.
Sasa mkitabu cha Mark chapitre 15 verset 21, ni verset moja bule iko nasema kwa mtu mmoja anamuita sema Simon.
In the book of Mark of 15:21, it's just one verse. There's someone being called Simon.
Huyu Simon huyu
This Simon,
alitoka kuinchi moja inaitwa sema Siri.
he was coming from a country called Syrian.
Ile fashi Siri
That place where he came from,
ilikuya mu inchi moja ya Afrika,
it was in a country in Africa.
na ile inchi bele itasema Libya,
And that country, they call it Libya.
iko kule kuma nord ya Afrika.
It's in north of Africa.
Bankambo yake ya huyu Simon
The grandfathers of Simon,
bali bafukushaka ku Israel
they chased them away from Israel so many years ago.
miaka mingi sana, kisha banenda banakuwa ba réfugiés ku Afrika,
They went and became refugees in Africa.
banafika banazala batoto kule.
They got there and they had children.
Sasa vile balitoka ku Israel, banatoka ku Jerusalem, baliyua mifano ya bantu wa ku Jerusalem.
When they left Israel and they left Jerusalem, they knew what people in Jerusalem did.
Kulikuya maseremoni moya ile baranzaka kufanya chaque mwaka yote.
There was a certain ceremony that they used to do every year.
Sasa siku moya Simon anatoka kule kuinchi alikuya, anaanza kwenda ku Jerusalem, njoo kwenda ku celebrate
One day, Simon, he came from the country where he was from and started going to Jerusalem so that he can go celebrate
ile banaanza kuita sema Easter,
that festival that they call Easter.
Pasaka.
Pasaka.
Yeah.
Easter.
Amen.
Amen.
Parce que ni événement mo munene sana kwa wale bote banapenda Mungu na wale bote wanamfuata Mungu.
It's a very big event for everybody that loves God and everybody that follows God.
Sasa Simon huyu anatoka kule kwa mbali sana, aina fashi ya 1 hour, ni ma 23h 24 huku naenda tu,
This Simon, he left very far. It's not somewhere for an hour. It's 23, 24 hours, you're still going.
eko natoka anapita munjia moya, ile njia beko naita sema Via Dolorosa.
He was going. He was passing through a certain road.
Dolorosa.
I can't say.
Baba naita hii njia hii, batoto bote ba ku Israel banayua hii njia hii, paske ni njia tu moya bule ile inatoka ku parke iko naenda fashi ile banaenda kumushika Yesu,
They called it that way. All the kids of Israel, they knew that road. They knew it's just that one road that comes from that park that's going to the place where they're going to bury Jesus,
fashi ile banaenda kumweka kumsalaba.
where they're going to put Jesus on the cross.
Njo hii njia hii banaita se ni njia ya kusulubiwa,
That same road, they're calling the road of sacrifice, the road of suffering.
njia ya mateso. Sasa huyu Simon huyu, yeye mwakili yake, yeye mu maisha yake alilamuka busubuhi asema mi kunenda kufeti, ashukwe na programa tamoya ya mambo ya Yesu, ashukwe na ta mambo moya, asema mi kunenda kona Yesu.
This Simon, in his mind, in his life, he woke up in the morning saying that I'm going to a festival. He did not have any plans about Jesus. He did not have any plans. You know that I'm going to go see Jesus.
Anatokelea mwenye kule konatoka eko nenda kufuashia najua me pala nafika mkatikati, banafika anafika mu group moya, anakuta bantu basha kuyala mubantu ba mingi, ye naye anaingia amo.
He was coming from where he was going. He was going to somewhere he knew. But when he got to the middle, he got to a certain group. He found there were so many people. In all those people, and he also went in it.
Unashikia Mungu eko na kwa maisha yetu, eko na kwa kufanya interruption,
You know, God, he comes into our lives. He comes doing an interruption.
eko na kwa kufuruka maisha yetu.
He comes to interrupt our lives.
Wewe ushakufa mambo yako, ye Mungu naye anakuwa na mambo yake.
You have your own plans, but God comes with his own plans.
Abakusindikizane na Simon ke wewe pale kunenda, mie nitakusimamisha.
It's not following with Simon. You where you're going, I'm going to stop you.
Mimi sijua njia nini.
I don't know why.
Basoda banafika, banaangalia Yesu, balimubamba mkazine, balimupika, banamtosha na damu, anachoka na kuchoka, nguvu inamwisha, anaanza kushindwa kutembea.
All the police were coming. They looked at Jesus. They took him from somewhere else. They hit him. And he was bleeding. And he was tired. He did not have any energy. He was not able to walk.
Basoda banaangalia, asema huyu hataweza kunyangula msalabani kwenda naye kuile fashi, na il faut baanyangule tu afike mpaka kule.
The officers looked at him and they said, this man, he's not going to be able to carry this cross to go to that place. And he needs to carry it to go to that place.
Amen.
Amen.
Banamwangalia, nguvu inamwisha.
They looked at him. He did not have any energy.
Banaangalia mu group mule,
They looked among that group.
mishijue ni soda kanule anaenda kutosha Simon mu group, anacha bale walikuwa kumbele kule.
I don't know. I don't know which officer. They went to take Simon from the group. They leave everyone.
Amen.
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 Basoda
The officers.
Amen.
Amen.
banaangalia mu bantu,
They look among people.
bantu walikuwa ba mingi
There were a lot of people.
kule. Simon alitoka,
Where Simon was coming, nobody knew.
hakuna mtu alijua, ni mpaka ye moya na eko naenda kusifu Mungu wake.
It's just him. And he was going to praise his God.
Na banafika banamchukua, banamtosha, we kuya kuya, weye nyangula hii pale.
But they come and take him. They say, you come. Come you. Carry this.
Anaangalia Simon ashukubisa ta, anafika na ibeba, anaanza kunyangula msalaba, anaanza kunyangula msalaba.
When he looked at it, he did not even complain. He said and carried it. And he started carrying the cross. And he carried the cross.
Unaona, kutumikia Mungu ni Mungu kuingia maisha yako.
You know, worshiping God is God coming into your life.
Ile saa wewe huyo sasa taingia amo, wewe uko na mambo yako, yanakuya anakuingilia maisha yako.
That time when you did not know he's going to come into your life, you have your own thing. He comes and he comes into your life.
Ile saa wewe huku unacheza mubaa, huku na lukaluka, unasikia furaha ya mimbo, anaingia na kata ile mimbo, anaingia na kata mambo ya bar, anaingia na kata mifano yako wewe, anasema unifuate, acha ile mambo yako ile.
That time you were dancing in a bar. You were jumping around. You feel like you're happy with the music. He comes and disrupts that. He comes and restarts the thing in the bar. He comes and stops you. And he says, follow me. Stop what you're doing.
Biblia yangu nasema kulikuwa mtu moya bako namuita sema Saul.
The Bible says there was one person. They were calling him Saul.
Ule Saul ule eko kunjia Damas, eko nenda fashi moya, Yesu anafika na mshimamisha, ashimuliza sio kunaenda wapi, yeye anaingia tu mu maisha yake, anasema bila kunafanya vile mimi sina navyo kazi.
That Saul, he was going through Damascus. He was going somewhere. Jesus got and stopped him. He did not ask him, where are you going? He just went into his life. And he said, what you're doing, I don't care about it.
Mungu kama anakuwa maisha yako asta kuuliza, asema watu tembea na wewe.
When God comes to your life, he's not going to ask you, oh, can I walk with you?
Hapana, hakuna sema miko mtoto, hakuna sema miko mkubwa.
No, he did not ask. He's not saying I'm a child. He's not going to say I'm old.
Kama anakuwa maisha yako wewe, anakuwa na changer ma programme yako.
When he comes into your life, he changes your program.
Wewe uliwasi unacheza football, anasema acha buwelewele bule, wewe unifuate.
You think that you're playing. He says, no, you need to stop. You need to follow me.
Wewe uliwasema kuna ujisha, anasema acha ile mambo ile, wewe unifuate.
You say that you're selling things. He said, no, stop those things. You follow me.
Biblia kunasema hivi, ba disciples
The Bible says the
Yesu anakuya asema mwanje macha samaki mukuya munifuate.
And Jesus came and he said, stop about the fish and follow me.
Yesu kwa maisha yako, Mungu kwa maisha yako ni interruption.
Jesus being in your life, God being in your life, it's an interruption.
Anakuya kusimamisha vitu vikunaenda, anakuya kugeuza vitu maisha yako, bikuume abikuume, weye acha kuingia, yeko ndani deja.
He comes to interrupt what you're doing. He comes to change things in your life. So it may hurt you, or if it doesn't hurt you, you just need to come in. He's already in you.
Amen.
Amen.
Simon anatoka kwake, analaga batoto yake, mimi kunaenda kuomba, kisha mitarudia tena.
Simon, he was coming from his house. He left his kids. I'm going to go pray, then I will come back.
Mekachikachi banamutonga kilole, asema weye njoo kwa nyangula hii msalaba hii, wewe kwa uibebe msalaba ya penyewe.
But in the middle, they pointed at him. They said, you're going to come and carry this cross. You're going to carry this cross. This cross that was not his.
Unaona hii saa hii Yesu unaanza kufanya miracle, ashikufuate na miracle.
You know this time, Jesus who can do miracles, he did not do the miracles.
Bale bote baliprofite ku miracle, bote balikimbia, abakwenda karibu tena.
Everybody that could benefit from the miracles, they all ran away. They were not close to him.
Ba disciple bale banaanza kumfuata, balikuwa ni lwa mbali sana, abakuwa tena karibu.
All the disciples, those that were following him, they were all very far. They were not close to him.
Banatoka kumwacha Barabasi mwizi, banashanje balekapo Yesu.
They came and left him. Barnabas, a thief, they changed him and they put Jesus instead.
Yesu anakuwa mtu wa aya, kisha wanapita mbarabara, sijua vile wao utawaza mtu ule wanakatala kwa watu wote, mtu ule anakuya wa haya, mtu ule anatoka ule basha kupika, kisha wanakuambia sawa msaidie, paske na wewe ule unamsaidia, haya yake itakuwa haya yako wewe.
Jesus was the one being ashamed. And he's passing through the road. I don't know what you will be thinking. That one person that everybody doesn't want. That person that's shameful. That person that has been hit. And they tell you, help him. And you the one that's helping him. The shame from him is going to be your shame.
Ule wanasema ni mwizi, ule wanasema ni mlozi, social media yote inamsema, na wanasema wewe njoo msaidie.
The one that they're saying is a thief. The one that they're saying is cursed. All the whole social media is talking about them. And they're saying you're the one that's going to help them.
Misho vile utawaza wewe.
I don't know what you're going to think.
Unaona ni mambo ingine kuya kukanisa kumwimbia Mungu, na ni mambo ingine kunyangula msalaba kumfuata Yesu.
You know, it's something different to come to church to sing to God. But it's something different to carry a cross, to follow Jesus.
Mwaminifu huku naanza na msalaba.
Being faithful inquires about the cross.
Yesu anasema hivi mu Mathayo 16,
Jesus says this in Matthew
Mathayo 16, verset 24,
7, 16.
anasema hivi, asema kama unataka kunifuata mimi,
He says this: if you want to follow me,
acha mbele, sema mbele maisha yako we,
you need to forget your own life.
uhesabu maisha yako, nyangula msalaba.
You need to forget your own life. Carry the cross.
Ule atapenda kuchunga maisha yake
Whoever wants to get their own life, they can lose it.
ataipotesha. Mambo ni nini?
What is this?
Mambo haina kusaidia watu.
It's not about helping people.
Mambo ni nini unapotesha mkusaidia watu?
It's about what are you losing while helping.
Anasema ule atapotesha maisha yake ataipata maisha yake.
He says whoever who's going to live their life, they're going to get their life.
Ni kusema kuadore Mungu kwa vya kweli, kufuata Mungu kwa vya kweli, ilifo kitu kimoja upoteshe.
It says that worshiping God in truth, following God in truth, it means that you have to lose something.
Kama haupoteshe kitu, ni kusema uanza kumfuata.
If you're not losing anything, it means you're not following Jesus yet.
Hapana, wewe uko bien pa kutoa, unakoma kutoa pa kufuata Mungu, najua ndio utakuchakula vitu.
You are still okay. Whatever you want to give, you can give. To follow Jesus, you know. You know how to follow them.
Kama haupoteshe muda, kama upoteshe pesa, kama upoteshe bujeni bwako, kama upoteshe nguvu yako, au yaanza kumwadore, au yaanza kumfuata.
If you do not lose your time, if you do not lose your money, if you don't lose your youth, if you don't lose your strength, you are not following Jesus yet. You are not following him yet.
Ndio ile anasema kama nakuya ataangalia we nini ulipotesha mkulifuata mie, nini ulipotesha?
That's what he says. If I come to you, he's going to look at you. What did you lose while you're following me? What did you lose?
Simona anapatikana pafashi pa aya pale baliprofite mu miracle ya Yesu.
Simon was found. Where he was found for shame. Everybody that profited from the miracles of Jesus, Simon was not among them.
Simona shukuyepo aba kumutaki hata kumutaya mwi mambo me eko na kuya ile saa vitu vishakuwa napika, ile saa hapana hata profit hata moya, ile saa bote beko namwangalia Yesu, banasema huyu njoo alifaka sulubiwa huyu, na wanakuwa wanamtaya sema mpaka wewe ndio utabeba msalaba hii, parce huyu mtu asiwezi kufia hapa.
He was not even mentioned in this thing. But he was coming when everything has been done already. When there's no profit to it. When every time was looking at Jesus, they're like, this one, he needs to be sacrificed. And they say, just you. You're the one who's going to carry the cross. And they say, this person is not going to die here.
Kama anakufia mbalabala, mission ya Yesu inalabika.
If he's going to die here, that's not the mission. It's going to be ruined.
Il faut mpaka bamubebe bende naye bamweke ku msalaba.
They have to carry him and go with him and put him on the cross.
Na Biblia kunasema hivi, ule wote atamoka pa msalaba na ule wote atatusha ku msalaba anakuwa mwenye kulahani.
But the Bible says this. Everybody that goes on the cross and everybody that goes on the cross, they are being cursed.
Simo wa wenyewe anaenda kunyangula msalaba, na Luai kunasema naye anakuwa mwenye kulahani, donc anakuya mtu wa dhambi, na vile anakuwa mtu wa dhambi asitenda tena kuile fete alifuata.
Simon, he went and carried the cross. But the Lord says, and he's also cursed. He's also shameful. And because he's a sinner too, he's not going to be able to go To the festival because that festival, you have to be clean.
Parce que ile fête ile il faut mbele ujitakase. Alitoka kwake mwenye kujitakasa.
He came from his house. He was clean.
Menafika mubarabara.
But when he got to the middle, he's helping people.
Ah, hivi ya kusaidia saidia watu hivi ni mamambo ingine samoya.
It's something else.
Ngari ya kukuta moya utatumikia Mungu na maperti ya mingi na kulialia kwa mingi.
There's sometimes you're going to worship God and all the love and all the crying.
Haina kila siku asema Mungu kumzuri.
It's not every day you're going to say God is good.
Mais il faut ufike mu niveau ya unatumikia Mungu na utanyangula msalaba.
But there's going to be a time when you're working for God and you're also carrying a cross.
Unatumikia Mungu huku beko na kuchambula.
You're working for God and they're going to curse you.
Njoo kule bwaminifu bunanzia.
That's where you see your faithfulness.
Njoo kwenye Bukristo bule.
That's where your Christianity comes in.
Kusaidia ule bote batasaidiaka.
Helping somebody that somebody else is not going to help.
Kwenda kwa wale watu hata bakupende.
Going for people that do not like you.
Kwenda kwa watu wale hata ndugu yako we.
Going to people that are not even your brothers.
Unaenda njuu ya Yesu unajua.
You're going because of Jesus.
Unaenda kuwatembelea.
You're going to visit them.
Angalia, hauna rafiki yangu njuu unapenda kwa rafiki yangu.
You're not my friend. Because you like to be my friend.
Donc pale biku bien niko rafiki yako.
When things are good, you're my friend.
Na pale utashikia bali mamba mimi naiba.
But when you hear, they took me and I was stealing, you're not going to be close to me.
Unashindwa kwa karibu na mie. Bulana burafiki bule.
Your friendship is done.
Rafiki yangu mie ba enemi bangu il faut bako ba enemi bake.
My friend, my enemy, they have to be his enemies.
Kama wewe utakuwa rafiki na ba enemi ba Yesu beko na mupika na ukua kwangu sio rafiki yangu.
How are you going to be a friend and the enemy of Jesus? They're hitting him. But you're going to come to me saying you're my friend.
No, ni kusema sisi wote tu ba enemi kwa ba Yesu.
No, that means you're an enemy of Jesus.
Burafiki ni mtaya ma problem.
Being friendship, it's during problems.
Ni mtaya ma problem.
It's during problems.
Na mimi niambia kasema ndugu yako wa kweli aina ule mlizalikuwa naye, aina ule mnatoka naye village moya, ni ule anakuya tena ma problem yako.
And I keep saying, your true brother is not the one you were born with. It's not the one you come from the same village with. It's the one that comes during your problems.
Ile saa huku ma problem unamwona anakuya, unasema huyu ndio ndugu yangu huyu.
When you have problems, you see them come and you say, this is my brother.
Hapana, unakuwa kwangu.
Now when you come to me, when you see that I have money, no, that's not friendship.
Ile saa unaniona mimi kuna mambo Haina burafiki. Kuku vitu unashindwa kupata na unatafuta uvipata kwangu mie.
There are things that you're not getting, but you're trying to get them from me.
Me au niambia sema unakuya njoo ya vitu.
But you don't tell me that you're coming for those things.
Me ula uniambia sema tuko marafiki.
But you're saying we're friends.
Hapana, ni maendeleo unatafuta, haina burafiki.
No, you're just looking for interest. It's not friendship.
Simon ananyangula msalaba.
Simon was carrying the cross.
Anakuwa disqualified.
He was disqualified
Njoo kwenda kuile feti.
to go to the festival
Njoo ananyangula kintu kibaya.
because he's carrying the wrong thing.
Hakuna ule ananyangulaka msalaba.
There's nobody that carries the cross and laughing.
Eko na cheka cheka. Iko na uma.
It hurts.
Iko na uma.
It hurts.
Ni kusema unaanza na kuregrete.
It means that you're going to start regretting.
Amen.
Amen.
Ashwe tena kwenda kufeti.
He's not going to go to the festival anymore
Njoo aliingia mambo ya Yesu.
because he involved himself with Jesus' problems.
Saa yote
Anytime,
ile saa unashindwa
that time when you're not able to
kusaidia mtu,
help someone,
unashindwa kunyangula msalaba.
you're not able to carry the cross.
Kuomba tunaombaka.
We pray.
Maekritiri mtaijua.
You know all the Bible verses.
Me njoo kupata mafui.
But for you to see the fruits,
Il faut uingie mkunyangula msalaba.
you have to carry the cross.
Parce que ni kazi hii.
It's work.
Ni kazi.
It's work.
Barafiki batakukimbia.
Your friends are going to run away from you.
Batakukimbia.
They're going to run.
Banasema uko boring.
They're going to say you're boring.
Kama una na nguvu na bukweli butaisha.
If you don't have strength,
Bukweli buku naisha.
marriage is going to finish.
Bunyumba buku na malizika.
Marriage is going to finish.
Amen.
Amen.
Mungu kama nakuya kwako,
When God comes to you,
asa nasema mimi nafia mbele uishe masomo.
He's not going to say, I'm going to wait until you finish your school.
Hapana.
No.
Una na Mungu.
That's not God.
Taa ya Mungu haina taa yako we.
Time of God. It's not your time.
Simon ashukue munjia ya Yesu.
Simon, he was not in the path of Jesus.
Simon banamuleta kwa basoda, banamuingisha munjia ya Yesu.
The officers brought him and they put him in the way of Jesus.
Njia ya mambo.
He has a lot of problems.
Njia hamuna ma present mwile njia.
There's no presence in that road.
Hamuna kutapana sema wewe njoo huyu, hapana.
There's no being told you that you're the one.
Ni njia ya kulia, unalia we moya.
You're going to be crying by yourself.
Unaangalia kumpembeni hakuna hata pastor.
You're going to look on the side. There's not even a pastor.
Bale pastor mulimbaka na habana ko tena.
Those sisters you sang with, they're not there anymore.
Na familia yako yenyewe inasema ile ndio maisha yako wewe moya.
Even your family, they're going to say that's just your life.
Moise
Moses
inachunga
Banyama ba baba yake mko.
He was looking after his father-in-law's animals.
Eko mpori yeye mwenyewe wake.
He was in the forest by himself.
Anasikia tu moto na waka.
He had fire started burning.
Banamtosha mu mawazo yake ya kuchunga wanyama.
They took him away from his mind of protecting the animals.
Mungu anaingia maisha ya Moise.
God came into the life of Moses.
Ndio interruption ile tunasema hivi.
That's the interruption that we're talking about.
Ile sio kuna maisha yako sa mtu wote.
That time when you have your life like everybody else, let me go to work.
Na mimi niende kukazi, nipate kwa makuta, nijenge kuna mimi manyumba, nisaidie kuna mimi nitasaidia.
Let me get some money. Let me build a house. Let me help whoever I can help.
Na Mungu anakuya paka mule.
But God comes into it.
Anasema acha ile mambo yote.
And he says, no, leave all that.
Unasema italeta problem na familia yangu mie.
He said, no, this is going to cause problems in my family.
Bote bana dépendre na mie.
They all depend on me.
Banasema il faut nibasaidie.
They say that I have to help them.
Mi moya ndio miko kubulaya.
I am the one that is in the United States, but it's God.
Mais est-ce que ni Mungu ubia ni shetani huyu?
Or is it the devil?
Angalia, vya Mungu vinaumaka.
God things are going to hurt.
Vya Mungu vinaumaka.
God things are going to hurt.
Ile sawa ushafanya programu yako.
That time when you have all your programs, I'm going to go to school.
Nikulenda ku masomo, nikulenda kufanya hivi, nikimaliza nitafanya hivi.
I'm going to go do this. Once I'm done doing this, I'll do that.
Yana kuya sema toka mu Amerika.
And he comes, no, leave America.
Toka mu Amerika.
Leave America.
Okay, unatuma wapi ku Canada?
Where are you going to send me? Canada?
Asema hapana, mimi nakutuma ku Kongo.
He says, no, I'm sending you.
Donc Mungu yuko anaingia maisha yako, eh?
When God comes into your life, he has a mission that he has given for you.
Parce que yako na mission ya kukaburia wewe. Bale basoda balimbeba Simon.
All the officers that took Simon, they did not know they were going to carry him.
Na baba yo pourquoi balimubeba? Mais Mungu wa kumbingu ye alijua mpaka Simon ndio huyu atafanya hii kazi.
God in heaven, he knew that he was going to be Simon. He was the one that was going to do this job.
Yako naenda kufeti na ile feti ile banasema ni Mungu alibashikilia watoto wa Israeli buluma, balikuwa mu Egypte ba esclave pale, anabatosha anabatambusha pa mai, banaanza kufanya ile feti ile.
He was going to a festival. But that festival, they say it's God that's going to help the Israelites. They were Egyptians as slaves, and he took them out. He moved them from the water. They start celebrating.
Mais sasa banasabu wasema huyu beko napika huyu mwenyewe huyu njoo mwenyewe moteri ya feti.
But they forget that this one that they're hitting here, he's the one that's
Donc Simon leo nafia kwenda kufeti, kumafeti kula kuna Yesu.
Simon. He's going to go to the festival to celebrate Jesus.
Mais banamubamba banamuleta karibu na Yesu, banamuleta karibu ya shefu wa party mwenye maître wa ile feti ule.
But they take him. They brought him towards Jesus. They brought him towards the king of the party. The one that's the king of the festival.
Beko nenda kuma nyumba nyumba mula muntu beko tu kulekaluka, oh alitusaidiaka, mais ule alinisaidia mwenyewe ya huyu beko napika hapa.
They're going to different houses. There's no one in there. They were just going to jump around. Oh, he helped us. But the one that helped you, he's the one right here they're hitting.
Mais mnashindwa kumjua, mnashindwa kumjua.
But you did not know him. You did not know him.
Bitetushangaisha sana.
It's going to surprise us.
Siku ile Yesu yuko anakuwa mkanisa, mnashindwa kumjua.
That day when Jesus comes to the church, you're not going to recognize him because you have a certain image.
Parce que muna image moya hivi ya kusema pale mimi nakuwa mwaminifu, vyangu vitakuwa teketeke, bataanza kuniita kumakaji, mimi nakuwa na manager.
Because when I'm faithful, my things are going to be easy. They're going to start calling me from jobs. I'm going to be a manager.
Abina vile.
It's not like that.
Mama alisema hivi, hii mwili hii kama wewe ukwamo tu, maproblemu itakufuata mpaka utalia.
Mama said, this body, if you're in it, you're going to get problems. You're going to cry while carrying the cross.
Mukufuata, mukunyangula msalaba ule. Tukuna utanyangula msalaba huku nalia bantu abakuone.
You're going to carry the cross. And you're crying, people are not seeing you.
Unacheka mubantu na unaenda munyumba Mungu.
You're going to be laughing at people, but you go in the house and you're crying.
Ni mambo karibu unafanyika.
What's happening to me?
Unaombea bantu wanapona na mtoto wako yuko malaria sipone.
You pray for other people and they get healed, but your own kid is sick and they can't get.
Msalaba kani hii?
What kind of cross is that?
Ni msalaba kani hii?
What kind of cross is that?
Amen.
Amen.
Yesu asema kama unanipenda,
Jesus said, if you love me, carry the cross and follow me.
nyangula msalaba na unifuate. Nyangula buchungu kisha kuchekeshe bantu.
Carry the pain and laugh with people.
Amen.
Amen.
Kunyangula msalaba.
Carrying the cross.
Simon asikwende tu kunyangula msalaba yeye wenyewe.
Simon, he did not just carry the cross.
Kule kwa msalaba kule kulikuwa na damu.
In the cross, there was blood because he was hit.
Pasika alipikiwa, balichambula, balimufinyanga, jasho natoka kule na damu ile balipika ilikuwa kule.
They were insulted. He was pressed on. He was sweating. And blood was on it.
Sasa kunyangula msalaba inakuwa lahani.
Carrying the cross, it's a curse.
Mais kulikuwa damu.
But there was blood.
Asinyangule tu msalaba, alitushe na damu.
He's not just carrying the cross. He's also touching the blood.
Na Biblia kunasema hakuna kitu hata kimoya kile kitatosha bubaya bwako wote kama haina damu ya Yesu.
But the Bible says there's not one thing that's going to take all of your sins. It's not the blood of Jesus.
So alienda asema asaidie Yesu, kumbi yeye mwenyewe anaenda kujisaidia.
He went to say, let me help Jesus. But him, he's also going to help himself.
Alienda asema banamchukia, kumbi ndio banaenda kumpenda.
He went saying that they're going to choose him, but they're going to love him.
Sasa ananyangula damu ya Yesu.
He started carrying his blood.
Fashi palikuwa bubaya, bubaya bote balimsafisha.
Where there was bad, and all of that was clean.
Fashi palikuwa
And where there's sickness, all the sickness was gone.
Malali yote balisafisha. Hakuna hata kitu kimoya kile kinapita damu ya Yesu.
There's nothing else that was more than the blood of Jesus.
Akila kwa taa.
There's not it.
Ni kusema nini?
What does that mean?
Damu ya Yesu inaanza kufichika kumsalaba.
The blood of Jesus, it's hidden in the cross.
Kama unafia kuishi damu ya Yesu, pitia msalaba.
If you want to live the blood of Jesus, you have to pass by the cross.
Pitia msalaba.
You have to pass by the cross.
Saidia watu wa Mungu.
Help people of God.
Fanya kazi ya Mungu.
Do the work of God.
Bantu baseme, bantu bashikuseme.
Let people say, people don't say you.
Mambo yako ni Mungu.
You just worry about God.
Mambo yako ni Mungu.
Just worry about God.
Wewe na Mungu tu.
You and God.
Simon, watu wanamwangalia.
Simon. People were looking at him.
Waza mu Biblia humu muku machapitre, muku mabitabu 66.
And in the Bible here, there's 36, 66.
66. Mile 66 ile muku maverse ya mingi sana.
In those 66 books, there's so many verses.
Mais mtu alifanya hii kazi banamtea muka verse tu kamoja.
But whoever did this job, they only talked to him about one time.
Maisha haina makelele kelele.
Life is not about talking too much.
Maisha ni kama Mungu anakujua.
It's when God knows you and you just carry all your loads and you leave.
Ah, unanyangula vifurushi yako wewe. Unatoka unaenda balikuwa mingi kumai na mamalari malari ya kuachana.
There's so many people in the water and with different sicknesses.
Ile saa Yesu anakuya anawaambia sema lamuka.
When Jesus comes and he says, you stand up and you take all your things and you go.
Alinyangula na vikama vyake vyote. Ah, yeye unaenda mkini navyo. Asikubiache.
He did not leave them, because when Jesus touches you, they leave a testimony.
Ndio kusema kama Mungu anakutushe. Banataka pote mwanyashi. Anasema mimi binyangula hivi.
He says, you're going to carry this.
Aina sema nenda kulala hapo tena.
It's not that I'm going to sleep there again.
Bikuna nikumbusha vile Mungu alinikuta niko nalala pa matelai kuna mamai.
He's trying to remember you that God, he was finding me asleep for a mattress that had water.
Amen.
Amen.
Nyangula msalaba yako na unifuate.
Carry your cross and follow me.
Yako we moya.
Just yours.
Haitakuwa ya kigroup.
It's not going to be a group.
Haitakuwa mbele ya familia.
It's not going to be in front of your family.
Yako we moya.
It's just going to be by yourself.
Unainyangula
You're going to carry it.
na Mungu atakukumbuka.
And God is going to remember you.
Ile saa unanyangula msalaba,
That time when you're carrying the cross, you have to be careful so you don't criticize other people.
il faut ufanye attention usikritike bantu wengine. Njoo pale unakritike bantu wengine,
Because when you're criticizing other people,
bule buko vile mtu anapita.
that what the other person is going through,
Mungu ataweza kufanya anamtosha na kuweka moto vile utafanya.
God can take it from them and put you in it.
Siku takataka kusema ule ni msharati, ule ni mulozi, ule ni mwivi.
It's easy for you to say he's a sinner. You're going to say he curses people. He's a thief.
Bikuteketeke lwa mbali.
It's easy when you're not in it.
Meba bigeuze mbele.
But when they turn it, they take their life and give it to you.
Babebe maisha yake bakupatie wewe. Nata bakitoshe bilato vya dada huyu.
Even when they take off my shoes and they put it to her, they're not going to fit her.
Banapatia dada de. Mbele abita mwenea. Njoo vile maisha yao iko.
That's how life is.
Lwambalo utafama kelele.
At the first, you're going to be talking, but if you were there, I would have been called Jesus.
Kama ilikuwa ya mie pale. Hapana nifia kuita jina la Yesu. Kuku mkono mwingine.
There's some fighting.
Kama Mungu asikusaidie, hapana kufanya makelele.
If God does not help you, do not talk too much.
Hapana kufanya makelele.
Do not talk too much.
Amen.
Amen.
Ile saa mtu kwa problem.
That time when somebody's in a problem, just look at how you're going to get them out.
Angalia kama kumtosha problem. Hapana kuuliza sena mfamia yake kulikuwa mwingine bilimfanikia.
Do not say that in their family somebody else had it.
No, mfamia hapo bodo banakufaka paka vile.
In their family, they all die like that.
Hapana, afu mwako wewe bana banakufaka kulala.
How about your family? How are they dying?
Byako wewe ubiseme.
You're not saying about your own.
Kunyangula msalaba ni kusikia maumivu ya mwingine.
Carrying the cross. It's feeling the pain of somebody else.
Amen.
Amen.
Ile aya ya mwenzako ile na wewe usitoshe nje.
The shame of your friend. Do not take it outside.
Amen.
Amen.
Simon ashikuuliza sasa Yesu alikubambia nini?
Simon did not ask Jesus, why did they take you?
Parce kule kuparke kule Yesu alikuya.
Where Jesus was coming from.
Wabenye shukuye kwa Simon.
Simon was not there.
Simon pesa anatoka mbali.
Simon was coming very far.
Hapo nenda fashi nyingine.
And he was going to a different place.
Mukupita tu mukupita.
And he was just passing.
Bana mulopola.
And Amen.
Amen. Bana mwivi hapa pale.
And they took him.
Hapana baba soda mnafanya wanakushimamisha.
It's not this police that you see, they stop you.
Unaanza sema na wewe Kiingereza.
And you start speaking in English.
Bale ba zamani bo. Hautamwangalia deux fois. Amen.
Amen.
Hautamwangalia sema oh tunajuana pana.
You're not going to say, no, we know you.
Balikuwa wanavala machapo moya. Chuma kimoja kinafanya kila sio kama mshakone na mabitu hivi. Ha? Na abakwanza kuvala mapantalo.
And they did not wear pants.
Balikuwa wanavala makaputula moya. Kisha na mabotini moya nguvu sana. Amen.
Amen.
Ukimwangalie ashiyasema.
When you look at them,
Unaangalia vitosha kuvala.
you see what he's wearing.
Unasema huyu ilifaa kumheshimia.
And you say you need to be scared of this person.
Na sasa kama anasema vile nasema vinakuwa lua.
But he says, whatever he says is the law.
Hawezi kuishanja wewe.
You cannot change it.
Hey Simon, wewe kuya ndani.
But Simon, come in here.
Anaangalia watu wingi wabenye anaingia ndani mule.
He looks among all these people, and he just goes, and he was looking at the length of the cross, and
Kwa kuangalia burefu wa msalaba. Anaangalia mwenyewe kwa msalaba. Damu kukotoka basha kuvalika chapeau ya miba.
there was blood and thorns, and he was hit.
Basha kupika. Anaangalia pa dunia kana banafaka vitu vya hivi. Amen.
Amen.
Nyangula msalaba yako.
Carry your cross.
Kila mtu ule Mungu aliita
Everybody that God called,
eko paka na msalaba ya kunyangula.
they have their own cross.
Kama auiwe abasema inako.
If you don't know it, it doesn't mean it's not there.
Ni wenjo auiwe.
You just don't know it.
Na msalaba yo ikwako.
But the cross is there.
Na benediction yako inafichama mu msalaba.
And your blessing, it's hidden in the cross.
Inafichama mu msalaba.
It's hidden in the cross.
Ni vitu vya haya sana.
It's so shameful.
Weye wenjo ku bien, bantu kwako wote bana bien.
If you're good and all your friends are not good, all your friends are suffering.
Barafiki yako wote bana tesa. Hapana.
No, no.
Hapana. Kama huku mtumishi wa vya kweli, bile utafanyia bantu, il faut bien kutushe we sana.
If you are a good Christian, what you're doing for people, they need to be touching you too.
Amen.
Amen.
Simon, na leo tunamsoma.
Simon. And today, we read him. We read about him.
Mungu
God,
anajua mwisho yako wewe.
he knows your end.
Amutekala fashi mona hiki.
You're not going to be at the same place with him.
Ya kusema niende ku Bible school njoo nikuwe mtumishi.
To say, let me go to Bible school so that I can be a pastor.
Hapana, ila vile.
No, that's not how it is.
Hata kwamba hata prison.
They're going to catch you in the prison.
Hapo kuna muda ya kudécider.
You have time to decide.
Njoo saa ya kudécider.
That's the time to decide.
Njoo aise itoshe msalaba yako.
Because he's not going to take your cross away.
Il faut pas uinyangule.
You have to carry it.
Kama uinyangule mkimya, utainyangula mupitalo.
If you don't carry it quietly, you're going to carry it in the hospital.
Kama uinyangule mupitalo, utainyangula mu prison.
If you do not carry it in the hospital, you're going to carry it in prison.
Batenda kupika mule mu prison mule.
They're going to hit you in prison.
Utasema vraiment Mungu wa nje ko bien.
You're going to say the God outside is good.
Na pale utatoka utamtumikia.
And when you come out, you're going to worship him.
Amuyasikia watu wa mingi barenda kuyua sema bali baita kwa Mungu mu prison na nje abakubi wake vyote vile.
You have heard a lot of people. They knew that they were called by Jesus in prison. But outside, they did not know that.
Hapana na wewe kuingia mwile mambo ya vile.
Don't go into that circumstance.
Kuingia mkitu kimoya njoo kushinda kushikia kwako.
Go into one thing because you're not listening.
Kama Mungu anakuita, ye Mungu ndiye atakusaidia.
If God calls you, God is going to help you.
Asiwezi kukuita abebe confiance yako yake bumbatu.
He's not going to call you and then take your confidence to somebody else.
Hapana, watu bana vile.
No, that's not how it is.
Njoo mtu atanyangula leo msalaba.
Because somebody's going to carry a cross today.
Mnatembea naye mzuri, anachoka na yacha.
You walk with them very well, and they're tired and they're going to leave it.
Na wewe huyo sasa kuyacha.
But you don't know that they left him.
Unamfuata na kumwambia sasa mambo ya Mungu ile wewe.
You are just following them and they tell you, leave about God.
Depuis tulianza kubifuata.
Because we've been following for so long.
Ni nini ile tushakupata amo?
What have we got from it?
Hapana.
No, no.
Hapana. Mambo ya Mungu. Il faut mbele bikume.
God's things. It has to hurt.
Il faut bikume.
It has to hurt.
Il faut bikume tu sana.
It has to hurt very much.
Njoo utarasi vya kweli.
That's when you'll know it's true.
Mungu kwako.
God is there.
Mungu kwako.
God is there.
Ta moya utaweza kuacha Mungu.
One time, you're going to leave God.
Unaenda kufuata théâtre.
You're going to find comedy.
Amen.
Amen.
Mungu amwezi kumfanyia publicité.
God, you can't do publicity with him.
Wewe tu wewe nyangula msalaba.
Advertisement. Just carry your cross.
Ye Mungu atakuhonorer.
And God is going to honor you.
Ye Mungu atakuhonorer.
God is going to honor you.
Amen.
Amen.
Mtu ananyangula msalaba.
Whoever is carrying the cross,
Asitachaka kuombea batu bala najua.
they're not going to stop praying for the people they know.
Asitachaka kuombea kanisa ile anaenda kamo.
They're not going to stop praying for the church they go to.
Asitachaka kuombea batumishi wa kanisa.
They're not going to stop praying for the pastors.
Asitachaka kuombea watoto wa mkanisa.
They're not going to stop praying for the children.
Hawezi kupenda Yesu unakatala msalaba.
You can't love Jesus and you refuse the cross.
Ni vitu vya bongo vile.
That's a lie.
Ni vitu vya bongo.
That's a lie.
Kama utampenda Yesu unashindwa kuwa karibu naye.
How can you love him and you can't be close to him?
Nyangula msalaba yako.
Carry the cross.
Kama tunakuya hivi tunakuwa kujiencourager.
If we come like this, we're coming to encourage ourselves.
Ke ndugu yangu, dada yangu, usichoke.
My brother, my sister, don't be tired.
Tunyangule, Mungu anajua.
Let's carry. God knows.
Njoo ile.
That's it.
Nyangula msalaba yako.
Carry your cross.
Hapana unatoka nje unaenda kufua mambao mbili, nasema bali niambia ni nyangula, hapana.
Don't say, no, I'm going outside and I'm going to make my own cross.
Siseme mwende mkauze mamisalaba minene uweke mushingo. Waanze kupita sema mimi na chako mimi voilà tu.
I'm not saying you should go buy a cross and wear it on your neck.
Haina vile.
That's not it.
Mungu anapenda batu sana.
God loves people so much.
Na batu ni batu ya Mungu.
And people are God's people.
Kitu chote unafanyia batu, Mungu anajua, na Mungu atakulipa.
Everything that he does for people, God knows. And God will bless you.
Haitakuwa leo, haitakuwa kesho.
It's not going to be today. It's not going to be tomorrow.
Na vile Mungu ashilangake, hatakuacha.
And God does not lie. He's not going to leave you.
Bila kalake na ndeni ya mtu, atakusaidia tu.
He does not stay with somebody's debt. He's going to help you.
Yeye atakusaidia.
He's going to help you.
Upende au upende, atakusaidia.
If you like it or if you don't, he's going to help you.
Kama hauna na nguvu ya maombi sana, kwa na nguvu ya kunyangula misalaba.
If you do not have the strength to pray so much, have the strength to carry cross.
Paske njia ya mfupi ni njia ya msalaba.
Because the short way is the short way of the cross.
Amen. Njia ya mfupi ni njia ya msalaba.
Amen. The short way is the way of the cross.
Unaona mtu ako problem, unamsaidia, Mungu atakuacha.
You're going to see somebody in problem. You help them. God is not going to leave you.
Paske baseme ule mtu kesho asubuhi anapatikana mule.
Because they don't say that person, tomorrow they're not going to be found.
Amen.
Amen.
Nyangula msalaba yako.
Carry your cross.
Hakuna atanyangulia na msalaba.
Nobody's going to carry somebody else's cross.
Wewe unapenda wakusaidie.
You want people to help you.
Ah, haina kanisa ndio kusaidia watu.
Isn't it the church that's supposed to help people?
Mais wewe ushausaidia nani?
But who have you helped?
Amen.
Amen.
Kila mtu anapenda wamsaidie.
Everybody wants to be helped.
Mais ule unasaidia ni Mungu.
But the one that helps is God.
Mais Mungu anakupatia tu kazi kidogo.
But God gave you something very little.
Kazi tuko kidogo.
I work very little.
Saidia ndugu yako.
Help your brother.
Awezi sema kwa Mkristo unapenda Mungu sana.
You can't say that you're a Christian, you love God very much.
Batu beko na kufa munzambi unashindwa kubaleta mkanisa.
People are dying in sin and you're not bringing them to church.
Kama unanyangula msalaba, leta bantu wote karibu na msalaba.
If you carry the cross, bring people closer to the cross.
Njoni wote kala karibu na msalaba, bantu wengine wako karibu na msalaba.
Why are you going to sit closer to the cross and other people are not?
Leta bantu kwa Yesu.
Bring people to Jesus.
Kukuleta na sema itakusaidia.
Bringing people doesn't mean that I'm going to help you.
Mimi nakuleta kwa yule alinisaidia.
It means I'm going to bring you to whoever helped me.
Amen.
Atakusaidia na wewe vile alinisaidia.
And he's going to help you like he helped me.
Hallelujah.
Njoo ila nitupatia tu mambo yetu.
That's all he gave us.
Wewe ubalete.
Just bring them.
Bakwe ba mwizi, bakwe ba bongo, bala bakatala kwa batu bote.
If they're thieves, if they lie, if everybody said no to them, you just bring them.
Wewe ubalete. Ile ni mambo ya Mungu wewe.
That's about God.
Ye Mungu anajua kila atafanya bantu yake.
God knows what he's going to do with them.
Hapana sema hapana hapa hivi.
Don't say these people no.
Bataoleta desordre.
They're disorderly.
Hawezi kuleta desordre mu presence ya Mungu uishi.
They cannot bring disorder in the church of God.
Amen.
Amen.
Wote wanamkimbia Yesu.
Everybody ran away from Jesus.
Bale wanampikia mikono.
The ones that were clapping for him, the disciples, you could not see them at that place.
Ba disciple habakuonekana ile fashi. Na mtu anatoka kwa Afrika.
But somebody that was coming from Africa,
Kwa Afrika. Donc kama ule wa kwa Afrika shukuye,
if that man from Africa was not there, Jesus was tired.
Yesu yeye ashakuchoka. Anashindwa kunyangula msalaba.
He could not carry the cross.
Nani alifanya kunyangula msalaba?
Who was going to lift the cross?
Mimi najua kusema Mungu anapenda Waafrika sana.
I know to say God loves Africans.
Hallelujah.
Parce que kutoka mu monde physique, physical world,
Oh, coming from a physical world
kwenda mu monde spirituel, spiritual world,
to a spiritual world,
mtu wa Afrika anaonekana.
there's somebody in Africa being seen.
Amen.
Ndio pamela comprendre kama tunaomba
That's why I'm telling you, if we pray, if an African stands up and prays to God,
Afrika akisimama na lilia Mungu, ifo paka Mungu amshikie.
Amen.
God has to
Amen.
Parce que sisi tuna mbali na msalaba.
hear them. Because we're not far from the
Hallelujah.
Sisi tuna mbali na msalaba.
cross. We're not far from
Hallelujah.
Sisi tunaenda mungisha Mungu mmoja yake sasa.
the cross. Because we're the one that took God where he was supposed for Jesus to complete its
Yesu kuisha mission yake nishie.
Hallelujah.
mission, it was us.
Amen.
Hallelujah.
Mtatupita kubitu vile ma teknolojia. Hapana mambo ya Mungu.
You're going to go from somewhere else.
Parce que shie tunaenda kumsalaba shie.
Because we went to the cross.
Damu yake shie tulitushana shie.
His blood, we touched it.
Amen.
Amen.
Mungu wa kumbingu apate mbariki.
May God